Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumshukuru Mwenyezi Mungu kutuwezesha na kutuwafikia kukutana tena katika kipindi chetu cha Akhlaq wa Tarbiya. Insha Allahu Ta'ala, leo tutazungumzia kuhusu an-nadhafa, uswafi. Uswafi ni jambo muhimu sana kwa binadamu, ima katika hali yake ya dunia au kwa kulingana na hali ya mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani akhira. Kwa hivyo uswafi, hata Uislamu umekokoteza sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi tuambiwa inna Allaha tayyibun au inna Allaha jamilun yuhibbul jamal, Mwenyezi Mungu ni mzuri na hupenda watu wazuri au mambo mazuri. Je, uzuri utatokea bila uswafi? Ni suala tujiulize. Kwa hivyo uswafi na mbele ya Mwenyezi Mungu ni tofauti na uswafi wa binadamu, kwa sababu binadamu tuangalia uswafi wa nje, lakini Mwenyezi Mungu angalia uswafi wa ndani ya moyo. Kwa hivyo Uislamu umetaja sana uswafi, mpaka katika hadithi nyingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema al-Islamu nadhifun, Uislamu yani dini ya Kiislamu ni dini ambayo kwamba ya uswafi. Kwa hivyo tuangalieni, ikiwa Uislamu dini ya uswafi, sisi uswafi wetu ni gani? Twajisafisha? Kwa hivyo uswafi ni dharura, ni jambo la dharura, jambo la muhimu kwa kila Muislamu. Hilo ni nukta muhimu sana. Muislamu yoyote lazima awe mswafi. Ikiwa sisi takuwa waswafi, yamaanisha twa represent our religion, kuwa Uislamu ni uswafi. Na uswafi wenyewe Mwenyezi Mungu tizama ndani ya moyo, ambao kwamba moyo wetu tujaribuni sana tuswafishe kutokamana na chuki, kutopendana. Moyo uwe mswafi. Ndugu ndani ya nyumba, ndugu mkubwa ampende ndugu mdogo, ndo huko nyoyo zasafishika kwa kupendana. Na kando na huko uswafi wa moyo, tutashikilia sana uswafi wa kiwiliwili na mavazi. Tujaribuni tusafishe miili yetu kwa kuoga. Ndio utaona Waislamu mara 5 kwa siku twajisafisha kwa kutawadha. Kwa hivyo miili yetu tujisafishe, vyumba vyetu tuvisafishe, tusiongoje mpaka mama aje kukusafishia, msaidizi wa kazi aje kukusafishia, mpaka ndo utaona sisi mabarobaro bado tutatandikiwa. Yote ni kwa sababu ya nini? Kwa sababu hatujachukua jukumu juu yetu sisi, tutachukua jukumu la kina mama kutusafishia. Ndio utaona mwisho ukienda kuoa au ukiolewa, ukiwa mkubwa ukienda kwa watu, watu washangaa na tabia zetu. Kwa sababu ya nini? Tushazoea kufanyiwa, hatujazoea kujifanyia. Na vitanda vyetu tujaribuni, ikiwa chumba ni kiswafi, basi huonesha kuwa wewe hata ukienda palipopote huteseki, utakuwa ni mswafi. Usione wavaa nguo swafi ukatoka. Watu hawakujaji tu kwa nguo. Kuna watu weza tu kukujaji kwa viatu unavyovaa, akajua huyu si mswafi. Mtu aweza kukujaji kwa shati unavolieka, akajua huyu kwao yuwafanyiwa. Ndio tutaona sisi tukaenda maskuli, kwa sababu hatuoshi nguo zetu, hatupigi pasi wenyewe. Ukishikwa waona raha. Kwa sababu ya nini? Mtu atakushika na mkono wake mchafu, hukasiriki kwa sababu hufui wewe. Kama wewe wafua, lazima utakasirika. Hebu siku moja piga viatu mwenyewe kiwi, kisha mtu akukanyage, sababu ile tabu utaisikia nimeifanya, hutaki tena kuifanya ile tabu, ndo utakasirika. Na pia tusisahau sehemu za kuswali na sehemu za kusoma, madrasa.
Sehemu unaweka vitabu vako iwe ni swafi. Iye ni moja ya kufanya mtu asome kwa hima. Kwa hivyo hizi sehemu tulizozitaja ni muhimu sana kuzisafisha. Na pia kusafisha nyumba ni muhimu, tuwasaidie wazee wetu, wasaidizi wa kazi, tuwasaidie. La kusikitisha, kufagia pia mwanamume asema siezi. Ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alikuwa ndo kigizo chetu chema au ndio kigizo chetu chema, yeye mwenyewe husaidia ndani ya nyumba. Je, mimi na wewe wazazi wetu hatuwezi kuwasaidia kusafisha siku za holiday, siku hata kama si siku ya holiday, ukaona kikombe kiko njiani ukakiondosha, pia huwezi kuondosha. Kusafisha nyumba siku moja, siku ya Jumapili umpata nafasi ukaenda ukachukua kitambara ukasafisha, pia huwezi. Tujue ni hatari kubwa. Leo wazazi wako, wasaidizi wa kazi wako, kesho hawako, tutapata shida na utakuja kujilaumu. Tukimalizia nukta yetu ya mwisho, nao ni katika nukta ya kusafisha mwili wetu, nguo zetu wakati zikichafuka. Nguo ni mandhari muhimu sana. La kusikitisha, tujiulize mimi na wewe, lini mwisho tuliosha nguo? Hata soksi pia ni nguo. Ushawahi kuosha soksi? Lakini kila kitu tuachia wasaidizi wa kazi na wazazi wetu. Ni jambo ambalo kwamba lasikitisha. Lazima tujitolee. Kofia pia huwezi kufua kofia, ukafua kofia yako, t-shirt ya ndani ukafua pia huwezi kufua. Nguo za ndani pia ukashindwa kuzifua. Tuache hizi nguo za nje, utasema ni nzito, ni chafu zaidi, basi zako za ndani ikiwa huwezi, basi tufanye bidii, tujaribu kitu kidogo kidogo, kwa sababu mtu hawi moja kwa moja. Leo tuko ndani ya majumba, kesho tutakwenda universities, kesho tutakwenda safari, hata kutufulia mimi na wewe ni nani? Ndio pale utaonyesha aibu zako. Kwa hivyo ni muhimu sana kila nguo ikiwa chafu tuifanyie bidii, tujisafishie nguo zetu. Kama ni nzito tuwaekee wengine, zile nyepesi tuoshe. Baada ya kusafisha nguo, tutaingia katika kujisafisha kiwiliwili chengine ambacho ni muhimu sana, mpaka ikaikuwa ni sunna kukifanya, nao ni kukata kucha. Ndio tukaambiwa ni sunna siku ya Ijumaa kukata kucha. Kucha yaziba uchafu mwingi sana. Kucha ina siri nyingi sana ambazo kwamba zaziba, lakini namna gani za kukata hizi kucha? Vipi tutakata kucha? Kuna nail cutter tuza kutumia. La kusikitisha, twala kucha na ndani ya kucha kuna uchafu. Ni jambo la kusikitisha. Kucha ukikata watoa katika shape yake Mwenyezi Mungu alizoziumba. Ndio tuna kucha zinketi, tuseme ni matege au tuseme ziko za piga free, lugha za kwetu za mitaani tutasema za piga free kick, yani zinketi skwembe, na ukila zile kucha za kudhuru. Kwa hivyo Mtume alayhi salatu wassalam aliweka nidhamu, ikiwa kile Ijumaa tutakata kucha, kwa sababu kucha za mea kwa wiki au wiki mbili, kucha zishamea, hata kama ni kidogo, tujaribu tuzisafishe vizuri kwa namna inavyotakikana. Na pia tujaribu kuondoa kitu chochote chenye kuudhi, chenye kukirihisha kutokamana na nyele, hasatan sisi mabarobaro na ndugu zetu wasichana. Nyele ambazo kwamba zaudhi, mabarobaro wengi twaeka nyele afro, kisha twasema Mtume aliweka afro. Hebu tuangalie Mtume alivyoweka nyele na mimi na wewe tunavyoweka nyele zetu. Nyele zetu twazieka si swafi, twazieka hazina shape nzuri, kisha twasema Mtume. Jamani, twamtukana Mtume. Tuseme kila kitu Mtume ameweka, tuangalie Mtume aliweka vipi, nyele zake zilikuwa vipi. Msome Mtume kisha tuangalie na sisi hali zetu zilivyo. Kwa hivyo twaondoa kila chenye kuudhi kutokamana na nyele. Ndevu pia tuziweke vizuri neatly, si tuziweke just roughly kisha tunasema tuwafuata maswahaba, tuweka vipi? Tuziweke vizuri, tuzichane. Kitu ambacho kwamba cha udhi chaonesha shape mbaya tuziondoe, tuweke katika hali ambayo kwamba Muislamu akikukaribia wasikia raha. Ndio utaona mpaka katika misikiti Nyumba za Mwenyezi Mungu malaika wakirihika na harufu mbaya. Ndio tukaambiwa hata kitunguu thaumu usiingie nacho msikitini. Kama ukula kitunguu thaumu au kitunguu maji, harufu yake yafukuza malaika. Kwa hivyo ikiwa harufu ya mdomo yafukuza malaika, je, na hizi harufu ambazo kwamba zilizoko katika miili yetu tukija kuswali? Kwa hivyo Allah Allah mdogo wangu, Allah Allah mwenzangu, katika kuweka uswafi, tujisaidie wenyewe, ndo wazazi wetu watakuwa rahisi katika kutusaidia. Lakini tukijilegeza sisi wenyewe kwa hatuna morali, tutaona mpaka mwisho tutakuwa wakubwa, hali zetu bado ziko vile vile. Mpaka hapa tutakomea. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kuyasikiliza maneno mazuri na kuyafuata. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.